Imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Unaposikia kile cha ndani kinaanza kufanya kama ulichokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule wa ndani, ule utu wa ndani ndio unauongelesha saizi, lakini unaosikia ni wewe nyumba ya nje. Wewe nyumba ya nje unayesikia, yule wa ndani yako, yule Jemima wa ndani, yule Ana wa ndani, yule Neema wa ndani anayesikia ndani, ndo huwa anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ya wa ndani, anapobadilika wa nje anaanza kubadilika, kwa sababu anayetakiwa kupata nguvu ya Mungu ni yule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa ndani anaposema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, nayaweza mimi wa ndani mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Anapoweza yule wa ndani, yule wa ndani ndo ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa ndani ambaye yeye ataulisi ufalme wa mbinguni anasema, wapenzi, haijadhihirika bado. Yaani yule wa ndani hajaondoka bado, hajaenda kwenye makao yake. Na maadamu wa ndani hajaenda kwenye makao yake, mimi lazima nimshurutishe huyu wa nje afanye sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kwenye maisha ya kwako ya kawaida, ule utu wako wa ndani upo kama wa nje kama kawaida. Utu wako wa ndani una umbo kama la nje, unanielewa? Kama kawaida, kama kawaida. Na ndio maana hawa huwa wanagawana majengo. Anapokufa mmoja anabaki hapa, maana huku ndiko kwao, na mmoja anaenda kwao.